Lakini yako makampuni ambayo yanafanya ndani ya GGM pia, ambayo na yenyewe ni mengi kiasi, kwa kweli ni masumbufu. Sasa kwa kutumia nafasi hii, kwa sababu GGM wewe ndio unaye waajiri wao na wenyewe ili waajiri, nitumie nafasi hii kukuelekezeni kama wao wanashindwa kucomply na sheria, na kwa bahati nzuri wao wanaomba mikataba inaisha, mikataba wao wanaomba tena, ili sasa GGM msipate picha mbaya na sura tofauti kwa serikali. Ikifika mahala kama watu wale hawawezi wakafuata utaratibu ambao kama ninyi wazazi wao mnavyofanya utaratibu, basi wanyimeni kazi ili wapate makampuni mengine ambayo watakuja yasaidie wa Tanzania.
Mimi naitwa Charles Masubi, ni Senior HR Manager katika mgodi wa dhahabu wa Geita GGML. Sisi kama kampuni tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatii sheria za kazi kama serikali inavyoagiza, na tumekuwa tukijitahidi sana, na mojawapo katika hiyo sheria ni hii ya michango ya hifadhi ya jamii. Tumekuwa tukijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunakata muda unaotakiwa na kuiwasilisha NSSF muda unaotakiwa.
Tumepata cheti cha heshima katika nafasi ya 5. Kwa ni jambo jema. Awali ya yote, kwa kuzingatia yote, na napenda kupongeza uongozi wangu sababu kwa kufuata sheria na kanuni ambazo zimeshawekwa na nchi, kufikisha mafao ya wafanyakazi kwa wakati.
GGM tunafahamu ni sehemu ambayo kwa ujumla ina wafanyakazi zaidi ya 8,000, wale wakandarasi na wale ambao wako kwenye mgodi moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa kiwango hicho kwa GGM peke yake wanachama ni 8,000, lakini wakitekeleza sheria kwa ukamilifu inasaidia sisi kuweza kufikia malengo. Nitoe wito kwa waajiri ambao hawatekelezi sheria ya NSSF wote, wawe ndani ya mgodi au nje ya mgodi, wahakikishe kwamba wanatekeleza sheria ili makusudi ya serikali kutoa huduma ya hifadhi ya jamii yafikie.